Pale ofisini. Nikamwambia nataka nijue ukweli wa hili jambo, kwa sababu kuna diwani mmoja niliwahi kukutana naye huko akasema, mimi bwana, watu wangu wengi sana pale na mimi mwenyewe ndio nawapeleka. Sasa leo Wachina wameletea orodha, 90% ya watu wanaofanya kazi pale wanatoka Sumbawanga. Sasa mimi niwatake tu, tujiepushe na hivi vitu. Kwa nini tunapenda kusifika kwa mabaya tu? Kwa sababu unapokwenda kupotosha kwamba vijana hawa wote wanaofanya kazi kwenye uwanja wa ndege wametoka mikoa mbalimbali ya nchi na vijana wa Sumbawanga wahusiki, sisi viongozi wakuu wanatuuliza, lakini mwisho wa siku viongozi wakuu wanaanza kuona kuna haja gani ya kupeleka miradi huko kama wahusika wanufaiki. Mwisho wa siku mtaikosa hii miradi kwa sababu tu mtu anakaa huko na kuzusha analojisikia. Sasa ninayo orodha hapa inaonyesha kijana anatoka mkoa gani, akata gani, jinsia. Mfano ni huyu mmoja anaitwa Stefano M Sichilimi, miaka 50, mwanamme, wilaya na mkoa anaotoka Sumbawanga Rukwa, mtaa anaotoka au kata Majengo. Eustace Ernest Manje, miaka 50, mwanamme, Sumbawanga Msua. Sasa Kizwite, sijui Majengo, Sumbawanga asilia, Izia, Milanzi. Kwa nini tunazusha hivi jamani? Tunatoa taharuki kubwa. Hao wote wako 24 kwenye ukurasa, wote Sumbawanga. Unakuja hao wako 24 kwenye ukurasa, wote Sumbawanga, mpaka Pito huko wametoka. Jamani, nimesema nitoe hii taarifa, basi na ninyi viongozi mseme vizuri, lakini ushauri nilishakutoa. Tuna vijana wanahitaji ajira, wanapitia kwa mtendaji wa kata, anawatambulisha pale. Na nimwambia wale wa China, msipokee mtu bila kutokea kwa mtendaji wa kata, ili na sisi tupate database kwamba wakati wa ujenzi wa uwanja wa ndege, wakati wa ujenzi wa barabara, ni vijana wangapi wa wilaya Sumbawanga au manispaa Sumbawanga walipata ajira katika mradi huo. Nawashukuru sana, nakushukuru sana Mr. Kitu.